Jimboni kwetu mapadi, leo tunatangaza parokia mpya ya Yesu kupelekwa au kutolewa hekaluni ya Mboni, Mboni Marangu. Mnafahamu mapadi na waamini, tuna kigango ambacho kimetupa tafakari ya kina sana. Kigango cha Mboni kiko katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Mbaye, na kiko mbali sana na ile parokia. Tulipofungua parokia teule Mwika, tukasema labda tungeichukua, ikashindikana kwa sababu ya mazingira, kiko tena mbali, ni afadhali tena kibaki kule Mbaye. Sasa kikibaki Mbaye kinakuwa ni mbali, alafu ni kigango kizuri. Watu wamezungukwa pale na kaka zetu na ndugu zetu kwa namna nyingine, na wako pale kwa miaka mingi na wako vizuri mno. Yaani baba paroko ambaye ameniambia wanazidi hata parokia yake ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Pale wamejenga nyumba ya mapadi nzuri, hali ni nzuri. Sasa tumefikiria tufanyeje na pale, tuite ni kigango, kigango kilicho, maana ukisema ni parokia teule hakitakaa kiwe parokia. Maana tunaposema parokia teule tunaendea parokia, hakiwezi kuwa parokia kile, kinabakia hivyo hivyo tu kwa sababu ya yale mazingira yake. Kimezingirwa na watu ambao sio Wakatoliki. Sasa watatoka wapi? Kwa hiyo baada ya hata kumuuliza Mwadhama, maana nilikuwa huko wiki iliyopita nikazunguka kule kwenye yale mazingira, kwenye ile nyumba nzuri waliojenga mapadi, vyumba vinne, executive house. Nikasema kwa kweli lazima tufanye kitu mahali pa namna hii, tunapafanyaje? Nimemuuliza Mwadhama, nikauliza makanonisi, wakaniambia tunakiinua kinakuwa ni kigango ambacho ni parokia with inverted commas, lakini ni parokia, na hatuta kuanzia leo hatutakitaja tena kama kigango cha Mboni, ni parokia ya Mboni, parokia ya kutolewa Bwana hekaluni. Tumshangilie Mungu kwa kupata parokia mpya jimboni kwetu. Na nyinyi parokia teule, mmekaa kwenye parokia teule kwa muda mrefu, msione wivu, maana hii sasa ni kigango kimekuwa parokia leo, kimepewa hadhi ya parokia, na mtu anaenda pale ni paroko. Msimuite paroko mdogo, ni paroko. Haya mambo ya kanisa hayo. Tumsifu Yesu Kristo.